Hi guys, hapa ni Msongareli, ni siku njema sana. Niko na bradhangu hapa, nataka tuambie story yake. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Wilson Mutua. Ni mkaaji wa Dandora na kwangu mimi ninashukuru sana kukutana na nyinyi ya kwamba maybe kilio yangu ile niko nayo iweze kusikika na kama naweza pata usaidizi, at least kile kitu imekula roho yangu sana niweze kuipata ama niweze kuisikia iko mahali fulani, nitashukuru. Yeah, so kwangu mimi niseme nikijieleza, niko hapa kwa sababu ya kutafuta mtoto wangu. Nilikuwa na mtoto wangu kijana, nimemlea for 12 years na amekuja akapotea. Na huyu mtoto kupotea, maybe sijajua ni nini haswa kabisa ilitendeka, mtoto akakuja akadisappear na kaenda tu hivyo, nikamtafuta, nikamtafuta, nikapiga maripoti everywhere, hata Buruburu, hizi mapolisi za police station zote za Dandora, nimeenda Kasarani, kila mahali niseme Nairobi hii nimepiga ripoti. Na kwa hakika wakati nimepiga hiyo ripoti nikitafuta mtoto wangu, nimekuwa tu nikipitia mambo mengi, hata naamuka sifanyi kazi, naamuka sifanyi chochote, naenda tu kutafuta mtoto kwa sababu mtoto wangu nilikuwa nampenda zaidi. Na nilikuwa nikikaa na yeye ni mtoto wa furaha zaidi. So kulingana na ile furaha alikuwa ananipa mimi kama mzazi, hata kama maybe nimekashirika kidogo, huyo mtoto angenichekesha na nicheke. Kwa nyumba kama tumekaa, anaweza fanya kitu na mcheke. So ni mtoto alikuwa ni mtu wa furaha na ni mtu alikuwa work hard, yani ni mtu work hard sana. So kwangu mimi ninalia kwa Wakenya wenzangu, tusaidianeni. Yeyote niseme kama kwangu inaweza kuwa leo, kesho inaweza kuwa kwako. So ndio maana mimi ninaomba hivi, kama kuna mtu yoyote, wakati nitaonyesha picha ya mtoto, kama kuna mtu anaweza mpata huyu mtoto, at least anipigie simu na tuweze kuwasiliana, nipate huyu mtoto wangu, roho yangu itatulia. Mtoto wangu aliweza kupotea, ilikuwa ni last year, wakati walikuwa wanafanya nominations za UDA tarehe 14. Ndio mtoto wangu, hata nilikuwa nimetoka job, nimefika asubuhi, nimeingia. So niko kwa nyumba nimepumzika na nikatoka hapo. Okay, nilikuja nikitoka kazi, nilikuwa naenda kufanya nomination za UDA kwa sababu kuna rafiki yangu alikuwa amesimama MCA na alikuwa anafanyia nomination pale Phase 5. Nikaenda huko, nikapata hiyo nomination haikuwa, nikarudi kwa nyumba. Nikapika chai, tukakunywa, nikasema acha mimi nipumzike, tutaongea baadaye. Saa nikipumzika, ikifika saa za lunch, naenda kutafuta mtoto wangu, ama nimetayarisha lunch tukule, mtoto wangu hakuonekana. Nikituma wenzake waangalie angalie hapo nje, hawakumpata. Na huyu mtoto nikakaa nikasema maybe ameenda kucheza na marafiki wake atarudi. Kufika around saa 2 ya usiku niliweza kutafuta huyu mtoto. Nikajua huyu mtoto amedisappear. Na ni nini imemfanya amedisappear? Hakuna. Nilipotafuta huyu mtoto nikatafuta nikatafuta hiyo usiku yote, ikifika kesho yake asubuhi nilienda nikapiga report. Nilipopiga report, polisi waliniambia pia hao wanafanya uchunguzi na wanamtafuta. So kwangu mimi naweza omba tu huyo mtoto, niseme wakati nilimtafuta nikamtafuta na bidii yangu. Huyo mtoto aliweza kupatikana mahali fulani. Na wakati alipatikana mahali fulani kama amemaliza almost 3 months, akarudishwa, akajiongelesha huko, akamuuliza naishi wapi. Huyo mtoto aliweza kurudishwa hadi hapa nyumbani.
Alipatikana?
Alipatikana, sasa ndio akuje tena apotee mara ya pili. Mtoto akarudishwa hadi hapa nyumbani na alipokuja walinipata kama nafanya kazi zangu za nyumbani. So around kitu saa 4 hapo, na huyu mtoto wakati ni mtu alibisha gate, nikatuma watoto enda muangalie nani anabisha gate, labda ni Ni watu wa stima ama ni nini. Watoto wakienda kuchungulia wenzake, masista zake, wananiambia, "Hey, baba ni Devi." Niliachilia zile nilikuwa nafanya, nikakimbia nikilia. Nikaenda nikakutana na nikafungua gate, mtoto wangu akaingia. Hata kabla sijafungua gate, nilikimbia nisimame hapo, nikasema maybe mtoto anaweza sikia baba hako, maybe anaweza kimbia tena ama nini, aogope ati sababu alikuwa ampotea. Sasa huyo mtoto amesimama tu hapo, nilipofungua gate nikampata wako na mtu mwingine mwenye amemleta, na nikafurahia sana, nikamwangukia mtoto wangu. Yaani ile furaha ya mzazi. Nikilia machozi nikiambia Mungu, "Hey, Mungu asante." Huyo vile walikuja tuliweza kukaa na hao, nikapiga chai tukakunywa kwa hiyo nyumba, tukapiga lunch, tukakula, tulishinda nao the whole day. Kutoka hapo huyo jamaa aliniambia huyu mtoto tumekuja na yeye na hautabaki na yeye. Ile kitu yenye utafanya, kuna forms tutajaza na wewe hapa na usaini. Na unaposaini hizi form zitakubalika ya kwamba tumekufikia na sisi ndio tuko na mtoto. So huyu mtoto mimi niliweza kubaki, yani nilisema okay. Nikawauliza na kwa nini siwezi baki na yeye? Sitakuwa na sign form ya kukubalisha ya kwamba umepata baba mzazi na tumemwachia mtoto. Huyu jamaa akaniuliza, huyu mtoto enyewe tungependa abaki hapa, lakini saa hii ako shule, tumemweka shule na ameshalipwa school fees, wacha aende asome. Nikauliza mtoto wangu, baba, si ningependa at least ubaki na mimi hapa. Mtoto akanijibu, baba, sina shida, ile kitu yenye iko naomba wewe ukuwa unanivisit pale shule na mimi nitafurahia, but wacha niende nikasome. Nikamuuliza ama unateswa huko? Akasema hapana, mimi niko sawa kabisa, huko ni furaha. So mtoto wangu ikifika jioni wakaenda na huyo mtu. Ile kitu nilifanya mbaya, sikuweza kuchukua photocopy ya hizo forms na walienda tu hivyo. So kukakaa kidogo ndio niende ni visit huyo mtoto. Nafanyanga biashara zangu huko Kisii. Nachukua mashati Gikomba, natengeleza, nazipeleka hadi Kisii. Nao nikikuwa huko Kisii nimemaliza 3 weeks, ndio nitoke huko nikuje niende ni visit mtoto wangu. Hiyo wiki yenye nilikuwa nafaa nikuje, ndio wananipigia simu kutoka Children's Home. Sasa ule mkubwa wa hiyo Children's Home ndiye ananiambia mtoto amedisappear, amemaliza siku 3. Nikamuuliza, amemaliza siku 3? Mbona huku nipigie immediately kama mtoto amepotea? Sasa amemaliza siku 3 ndio ananipigia. Akaniambia sisi naye tulikuwa tunamtafuta, hatungeweza kupigia simu haraka. So ni mahali kwenye nilikuwa nafanyia kazi kulikuwa na ofisi ya Transline. Nilitoka hapo, nilienda kuingia hapo ndani, nikakaa nikisweat, yani mwili inatetemeka. So na hata kulia nililia. Nilipotoka kule kama nimetulia, nilimaliza almost 4 hours kama nimekaa tu. Nimeacha kazi hapo. Nilitoka hapo nikarudi kwa kazi, nikatulia, nikaanza kupanga safari ya kutoka Kisii nikuje na nirudi Nairobi. Nilipofika, nilipotoka hiyo jioni nikapanda gari nikakuja nikafika. Nilitoka hapa hivi niliingia tu kwa nyumba hivi 5, sikulala. Nilitoka tu hapo immediately asubuhi mapema nikaenda hadi hiyo Children's Home. Nikaenda nikafika huko, nikaangalia, nikaenda nikaangalia mtoto wangu kama maybe hao watu maybe kuna vile wananidanganya ama ni nini. Nilipofika kule nikapelekwa kwa ofisi ya huyo sister, tukaongea na yeye, wakatutengezea hata lunch pale, tukakula, wakinielezea story ya mtoto, akaniambia mtoto wako alikuwa ni mtoto mzuri sana hapa na tulikuwa tunafurahiana sana na huyu mtoto hapa. So huyu mtoto alikuwa anajituma hata kikazi peke yake, na kwa watoto wote huyo wakaniambia huyo ndio walikuwa wamependa huyo mtoto, na huyo mtoto aliweza kutoroka. Nikauliza ni njia gani mtoto alitumia kutoroka, na sababu ninaona hapa kwa gate kuna watchman pale kumezungukwa fence.
Fence,
Sasa huyu mtoto alipita na njia gani? Wakaniambia tulikuwa na wageni hiyo siku yenye mtoto alitoroka, na walitoroka watoto wangapi? Wawili. Akasema kuna mmoja hapa anatorokanga, anaenda akirudi, anaenda akirudi. So sasa Huyo wako anaendanga akifanya nini? Ataenda maybe anaweza rudi. Na huko nje tumetuma watu wetu.
Ndugu yangu, mimi swali naweza kukuuliza, hiyo shule ilikuwa hata na fence?
Yes, hiyo shule iko na fence imezunguka. Sasa kile kitu ilinishangaza sana ya kwamba wananiambia mtoto alitoroka. Nikawauliza huyu mtoto aliweza kutoka kwa njia gani, kwa sababu ninaona watchman yako na gate inashindwa ikifungwa. Hata mimi nikiingia pale lazima ni sign ndio niingie. Na huyu mtoto aliweza kupita namna gani? So waliweza kuniambia, sister mwenye amesimamia hapo aliweza kuniambia mtoto alitoka wakati tulikuwa na wageni hapa. So huyu askari wetu alikuwa ametoka kidogo, watoto wakafungua gate, walikuwa wawili, wakatoka wakaenda. Na ikawauliza na funguo watchman aliacha namna gani, kwa sababu hiyo ndio sasa ni kama bunduki yake, anaweza achaji hiyo funguo ndio aweze kutoka aende. Sasa alisema huyo alisahau nini? Alisahau kufungua hapo, na hao wakajua funguo iko hapo, wakafungua, wakatoroka wakaenda. Nilikaa pale nikanyamaza kwa muda kabisa, kama najiuliza ukweli huyu mtoto anaweza tokaje hapa, na mbona hao wengine wote hawajatoka, sababu kulikuwa na watoto. Na akaniambia hiyo wakati walikuwa na watoto almost 29, including hao huyo wangu. So sasa kwa hesabu ya wawili wenye walikuwa wametoka, so wakabaki watoto 27. So akaniambia hao ndio wako na hao. So tukaongea ongea na hao pale, lakini mimi nilikuwa naumia ndani ya roho. So nimekuwa tu nikikaa nawapigia simu, napigia ule sister simu, namuuliza sister, kunayo dalili yoyote? Ananiambia hakuna dalili yoyote, tumeangalia angalia kila mahali, so hakuna. Maybe hata wewe pia uangalie angalie, at least utafanya nini? Maybe unaweza kutana na yeye. Mimi Nairobi mzima nimezunguka, sister yangu nimezunguka.
Na venye, ngoja tu nikuulize swali kidogo. Venye huyo sister waliripoti mahali police station watoto wawili wamepotea kweli shuleni?
Sasa hiyo kitu mimi sijui kama walireport, kwa sababu wakati waliniambia mtoto amepotea, mimi kwenda pale hata nilichanganyikiwa tu. Sikuwa na swali ya kuweza kuuliza. But so nimekuwa najiuliza nitapataje usaidizi, nipate mwangaza zaidi, maybe niweze kusaidika, nione kama maybe tunaweza tafuta huyo mtoto kwa njia ingine, tuone kama anaweza patikana.
Na wewe venye ulikosa mtoto kwa hiyo shule, walikupigia simu, pia wewe uliripoti? Ulichukua hatua?
Okay, mimi zile niseme zile nini zenye nilikuwa okay, report yake ya kwanza nilikuwa nimereport, sikuwa nimeenda ku withdraw. Kwa sababu nilikuwa na doubt, nikasema maybe ile siku atanipea mtoto wangu kwa mkono ndio niweze kuenda ku withdraw zile statement nitoe. Umeona? Kwa sababu walikuja wakaenda na mtoto. Sasa wajanipea mtoto niende ni withdraw ile kesi, nikasema hapana, siwezi withdraw hiyo kesi. So nilingojea pale, nikakaa pale, nikatulia hadi ile siku alinipigia mtoto amepotea. Sasa hapo nikasema kumbe Mungu wangu alikuwa ananiongelesha. Ningeenda ku withdraw hiyo kesi ingeleta shida. Umeona?
Na mimi nataka kukuuliza, huyo mtoto alipotea akikuwa na how many years ama ni?
Mtoto alikuwa na 11 years. So saa hii amefikisha 12 years.
Amefikisha 12 sahi.
Yeah.
Ni almost how many years sahi tangu apotee sasa kabisa?
It is 1 year and 1 month.
Na unaweza share na watu jina ya hiyo shule alikuwa?
Mimi sina shida, shule naweza share na hao. Na ule mtu aliweza kuniletea huyo mtoto pia na yeye ako tu, si ati ako mbali, ako tu. So kwangu mimi naweza sema kama naweza share na hao hilo jina ya hilo shule. Shule ilikuwa inajiitwa Kwetu Home, Home of Peace. Kwetu Home of Peace. Umeona? Iko side za huko Karen, katikati ya wadozi huko. So hiyo shule iko hizo area. Sijui kama ni Karen ama unapita Nyayo Stadium, kisonga songa huko mbele kuna estate kubwa sana iko huko mbele. So nilienda hadi hapo. Na huyu jamaa mwenye aliniletea mtoto pia, huyu jamaa anaitwa Gilbert. Huyo jamaa ni Mkisii. Na nilienda kufuatilia mambo yake, Nilimpata anaishi huku Moroto huko chini. So na anafanya kwa hilo shule. Sasa tangu huyo jamaa akuja na mtoto akaniachia contact zake, na nikipiga simu zangu hawezi chukua. So ile kitu inanishangaza mimi sana.
Mimi naweza taka ile hata ile certificate ulisign. Uliuliza hata huyu mama ako na hiyo shule, ulimuuliza about that certificate ulisign?
Nilimuuliza about hizo forms, nikamwambia sister, ni ukweli ile siku ya kwanza watu ule mtu alileta mtoto alinipea forms nikasign. Na vile nilisign hizo forms ya kwamba sikuelewa vizuri nini iko ndani. Nikamwambia kama unaweza nipigia picha hata photocopy uniwekea hata kwa WhatsApp.
Hapa hata photocopy.
At least pia mimi naye nikuwe nayo. Sasa aliniambia hatujui mahali penye zitapatikana, lakini wacha nione, nitaenda kuangalia kwa mafiles nione vile itakuwa. So hapo ilikuwa imechukua almost 2 weeks nikimuuliza hivyo. Haya. Tangu hiyo wakati hajai nitumia, nikipiga simu ananiambia story za mtoto, bado tunaangalia, bado tunatafuta, hivyo hivyo tu.
For one year now.
So it is now one year vile mtoto alipotea hadi saa hii. So mimi ningeomba at least kama naweza pata usaidizi, at least mtoto wangu arudi nyumbani, nitafurahi sana. Unajua ni heri ulale njaa na watoto wako kuliko mtoto wako amepotea, ama heri akufe ujue umezika kuliko mtoto wako amepotea akikuwa hai na ujui mahali yako.
Yes.
Na
Ujui kama ako hai ama ameaga.
yeah, hiyo ndio kitu, hiyo ndio kitu najiuliza.
Unajiuliza maswali ila una answer yake.
So hata juzi hizi stori za Mackenzie vile zilitokezea, nimejiuliza maybe mtoto wangu anaweza kuwa amechukuliwa, amepelekwa hadi huko ama nini. So ndio naomba usaidizi, at least nipate mtoto wangu, nitasikia niko huru kabisa. Na kama pia amekufa, na uliza hata government iko na mkono refu, wanaweza fanya jinsi yoyote, hata kama amekufa nimpate, nijue enyewe huu mtoto alikufa. Na nikirudi hapo nyuma sisangu, mimi nilienda hadi kwa mochari, na vitu za nilikuwa naona kule mochari nilikuwa nashangaa nikitafuta mtoto wangu. Na kama huna roho huwezi ingia hiyo mochari, au huwezi ingia. Na kwa sababu yeah,
Na nikuulize tu swali. Huyu mtoto tunamuongelelea jina zake full name. Jua labda na kuna marafiki huku labda wanamuona watoto wenzake. Jina yake anaitwa nani?
jina yake ya mtoto anaitwa David Blessings. So nikiongezea hiyo ya mwisho, David Blessings Mutua. Mutua ni mimi baba yake. So huyo kijana alikuwa anachezea tu hii area. Alikuwa na marafiki wengi hapa.
Na huku alikuwa anasomea shule gani?
Hapa alikuwa anasomea hiyo wakati alikuwa anasomea shule inajiita Pendo, na hiyo shule ilikuwa inajiita Pendo. Yaani iko pale, ilikuwa pale phase 5 na saa hii walihama huko. Sasa siwezi jua kwenye wako saa hii. Na kila mara nilikuwa nikiacha watoto, pia ule mwalimu wa hiyo shule alikuwa anapenda kufukuza watoto kila saa. Niko kazi kidogo nasikia mtoto ako nyumbani. Nini sijui, yani mambo mengi tu umeona.
Hiyo Pendo ni private school.
Ilikuwa ni private school. So kutoka kwa hiyo unajua sasa pia mtoto akifukuzwa mara ako nyumbani, mara ako shule, umeona hiyo kitu haikukuwa poa kwangu. Lakini siwezi sema ni hiyo ndio ilichangia mtoto apotee. Maybe sijui ni nini ilicome kwa mtoto ndio aweze kupotea, sijajua. Now, mimi ningependa mahali pale kwa hilo shule yenye mtoto alienda, kama huyu mtoto, yani kama tunaweza uliza ule sister kwa njia mzuri, at least tuone, tufanye investigation, tujue ukweli iko wapi, kwa sababu mimi na doubt kama gate imefungwa, mtoto aliweza kutoroka aje kutoka kwa hilo shule.
Tujue ukweli iko wapi yani.
Umeona?
Na ni jukumu yao.
Ya, na ni jukumu yao kutunza wale watoto. Sasa maybe basi kama wakutaka nione huyo mtoto, wangefanya huyo mtoto hata akae huko, basi mimi nimkose kabisa, kwa sababu hata singejua hiyo children's home mahali iko. Na kama mtoto hiyo wakati, swali langu ni hilo, kama hiyo wakati huyo mtoto aliweza kuongea na hao na akawatoa huko kwenye amewatoa huko kote, akawaleta hadi huku Dandora, wakashuka pale 41, mtoto akawatembeza hadi akawaleta kwa nyumba. Kwani saa hii kwenye alienda ndio huyo mtoto hawezi jirudisha? Hiyo ndio swali mimi naweza uliza Wakenya wenzangu.
Huyu mtoto alijiongelesha mwenyewe hadi akawaambia mimi na stay mahali fulani,
Akawaleta mpaka kwa mlango.
baba yangu ako hivi na hivi. Okay, mimi ni mzee wa nyumba kumi, ni chairman wa nyumba kumi pale phase 5, na sana sana nilikuwa natembelea kwa hizi maofisi za chief. So mtoto wangu aliwaeleza hadi kwa huyo chief, hadi ukienda kuuliza chief wetu hapa chini, hata kule juu ule wakati wa Chifu Mburu, wote walikuwa wanajua watoto wangu, na mimi nilikuwa naambianga watoto wangu hivi, in case uone kitu imefanyika, usitafute raia mwambie ati yeye nimepotea. Mtu wa kwanza kumeet kama si ofisi ya chief, ukiona polisi kimbia hadi upate polisi, umwambie mimi nimepotea. Polisi atakusaidia na atakurudisha nyumbani, atakuweka kwa muda kidogo, lakini atatafuta jinsi atapata wazazi mahali wako. So mtoto alijieleza hata huko hiyo children's home akajieleza hivyo, ndio akaweza kumleta huko. Akasema sasa huyo jamaa vile amekuja na yeye, akasema hata tungekuja tukukosa ama tupate wamehama, tungeenda pale kwa chief, kwa sababu mtoto alikuwa ametuambia story ya chief. At least hata chief angekutafuta na akupate haraka, kwa sababu tulikuwa tumesikia wewe ni mzee wa nyumba kumi. Now mimi vile naweza sema kama mtoto alijieleza hivyo, Wakenya wenzangu, kwani mahali kwenye huyo mtoto hata alienda saa hii ndio, kwani alienda akanyamaza kabisa, hawezi jieleza tena? Hawezi jieleza. So kwangu mimi ninaomba at least nipate usaidizi, mtoto wangu niweze kumpata,
Yaani maisha yako irudi venye ilikuwa.
maisha yangu irudi vile ilikuwa.
Hauna furaha kabisa.
Sina furaha hata hiyo wakati ya kutafuta mtoto, niliweza kutafuta mtoto hadi ile kazi nilikuwa nafanya, hiyo kazi iliweza ikaisha. Kwa sababu naamka kila siku asubuhi naenda, narudi jioni. Na ukirudi jioni unapata hao wengine wanataka kukula. Zile nyumba tunaishi ni nyumba za wenyewe. So sasa maisha ikakuwa ngumu zaidi. Kando na hiyo, bado mimi vile nimekaa, nimelelewa kama mtoto yatima. Ninawaambia Wakenya wenzangu bila kuogopa, mimi vile niko hapa, mama yangu ni Muganda na baba ni Mkamba. Na mimi nilitoka Ukambani nikiuliza, yani ni mama yangu akinielezea kwa wenzangu wote, mimi ndio nilienda nikuwa mdogo kama nanyonya. So nikalelewa huko, nimekuja hii Kenya 2005 na nikaenda nikatafuta kwetu, na nilipofika huko nilipata baba yangu ameshaaga na aliaga 2013. Umeona? So mimi sasa maisha yangu nilelewa kama mtoto wa yatima, maisha ya shida shida.
Huna mahali stable yani.
Sina mahali stable, umeona? So hiyo kitu ni uchungu, hata nikiona mtoto wangu anapitia mambo kama hayo nasikia nasikia uchungu.
Yes. Yani kukaa peke yake bila wazazi.
Yeah. Yes. So na kitu inaitwa baba inauma. So ule mtoto wangu alipopotea, na ni kijana pekee niko na yeye. Niko na wasichana watatu na kijana mmoja. So huyo mtoto vile alipotea, yani nasikia uchungu, uchungu kabisa ndani ya roho yangu. Sikutaka mtoto wangu apitie hiyo. Mimi nasema ni heri mimi nilale na hao njaa, lakini mtoto wangu akuwe karibu. Hiyo ndio mimi naomba, at least kama ako hai, Wakenya wenzangu mkiniangalia, mimi naomba at least munisaidie huyu mtoto aweze kupatikana.
Mi nimeshukuru ndugu yangu. Mi kitu naweza sema ujipee nguvu, na ukijipea nguvu Mungu atakutendea. Nimeshukuru kwa kutufikia na Mungu akufunike tu.